Haya, wauguzi. Moja kati ya vipaji ambavyo vilikuwa vinapatikana kutoka Tanga, ambapo walikuwa wanaunda kundi linaitwa WagosiWaKaya, moja kati ya kundi ambalo liliweza kufanya vizuri sana katika field ya Bongo Flava nchini Tanzania, lakini sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wanaendelea na maisha yao ya kawaida sehemu tofauti tofauti, ambapo kwa taarifa tunapata kwamba mwingine yuko Ulaya, ingaja mwingine alikuwa dereva
Mm. Mm. Wasugu.
wa Mheshimiwa Sugu mkoloni, ndo alikuwa dereva wa Sugu. Sijui kilitokea nini.
Eh?
Ile walichokizungumza kipindi hicho kwa kweli ndio ilikuwa changamoto kubwa ya hospitali nyingi.
Mm. Na ni wimbo ambao ulipaza sauti sana kwenye wizara ya afya. Ulipaza sauti kinoma.
Na vitu vilibadilika, maana kipindi hicho muuguzi unaweza ukaja na ugonjwa wa hatari, ye hana habari, anajivuta tu.
Vitu vilichange.
Lakini baada ya huu wimbo kiukweli ukaamsha hali karibia kila field
WagosiWaKaya
ya sehemu za serikali.
waliipa changamoto kidogo. Sio changamoto actually, waliamsha sana. Unakumbuka walikuwa na traffic pia.
Yes, traffic nakumbuka. Yaani wao walikuwa wanaangalia mapungufu ya vitu vingi alafu wanapita navyo.
Wanapita navyo.
Hivi kuna msanii yote sasa hivi ameshakosoa vitu kama hivyo?
Nani ongea?
Ngoja kwanza. Zamani tulikuwa tunawaona Professor J, Feruz, WagosiWaKaya.
Chapa starehe ile.
Wanapiga ngoma kama starehe.
Starehe ile ukiwa unapiga uwele ukisikiliza hivi mwenyewe unapata usingizi.
Inakushtua.
Unaona, nikalale.
Inakushtua.